Naitwa Kiza Hussein Mayeye, ni mbunge mteule wa Chama cha Wananchi CUF. Naangalia Icon TV.
Karibuni ndugu waandishi wa habari. Tumewaita hapa ili tuweze kuwataarifu kuhusu kupitishwa kwa matokeo ya mitihani ya 15 ya bodi ambayo yameidhinishwa na kupitishwa na bodi ya wakurugenzi leo tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2018. Kawaida bodi yetu huwa inafanya mitihani mara mbili kwa mwaka, mwezi Mei na mwezi Novemba. Kwa hiyo matokeo haya yaliyotolewa leo ni ya mitihani iliyofanyika kuanzia tarehe 7 hadi 10 Novemba mwaka jana. Katika mitihani hiyo walikuwa wamesajiliwa watahiniwa 1519, lakini walioweza kujitokeza kufanya mitihani walikuwa ni 1442 ambao ilikuwa ni sawa na asilimia 94.9. Kati ya hao 1442 waliofanya mitihani hiyo wameweza kufaulu watahiniwa 660 ambao ni sawa na asilimia 45.8, na watahiniwa 745 sawa na asilimia 51.6 watakuwa na mitihani ya marudio, wana kitu tunaita referrals. Lakini watahiniwa 37 sawa na asilimia 2.6 wao wameferi kabisa, na kwa maana hiyo watatakiwa kurudia mitihani ya ngazi zote, ngazi husika walizokuwa wamefanya mitihani yao. Udahili wa mwaka huu na idadi ya waliofanya mitihani hii ni pungufu ukilinganisha na mtihani wa mwezi Mei mwaka jana. Mwezi Mei mwaka jana walikuwa wamejiandikisha watahiniwa 1694 na wakaweza kufanya mitihani watahiniwa 1578. Na kati yao watahiniwa 1578 walioweza kufaulu moja kwa moja walikuwa ni 653, waliokuwa na mitihani ya marudio referrals walikuwa 871 na waliofeli walikuwa ni 54. Katika mitihani hii ya 15 ambayo tunatoa matokeo yao leo, kulikuwa na baadhi ya masomo ambayo yalikuwa na matokeo hafifu ambayo watahiniwa hawakuweza kufanya vizuri. Na masomo hayo yalikuwa kwanza ni masomo yale yanayohusisha hesabu ambayo ilikuwa ni quantitative methods na business mathematics. Ni masomo yote yanayohusisha hesabu, na hili limekuwa ni tatizo kidogo kwa muda. Kama mnakumbuka hata mwaka jana wakati tunapitisha matokeo ya 14 tulikuwa na tatizo hili pia. Na pia tulikuwa na somo la financial and cost accounting ambalo nalo hawakufanya vizuri kama tulivyokuwa tunatarajia, na huenda ni kwa sababu ya nature ya somo lenyewe kwamba liko limebase kwenye uhasibu kidogo, lakini pia kwa sababu linahusisha hesabu, na kuna baadhi ya watu wetu hawapendependi sana hesabu. Nadhani inaweza kuwa ni kigezo au sababu iliyopelekea watu kutofanya vizuri. Lakini kulikuwa na somo lingine ambalo ni somo la msingi kabisa kwa taaluma, nalo kwa bahati mbaya kabisa hawakufanya vizuri. Somo hilo linaitwa ni viashiria vya hatari katika ununuzi na ugavi, Procurement and Supply Chain Risks Management. Hili ni somo ambalo huwa tunajaribu kumwelekeza mtaalamu wa ununuzi na ugavi aweze kutambua na kuainisha viashiria vya hatari ili aweze kuvitafutia mikakati ya kuviepuka katika michakato ya ununuzi kabla ya havijatokea kuleta hatari au kuharibu ule mchakato wa ununuzi na hatimaye kuharibu fedha za taasisi na fedha za umma au fedha za makampuni kwa ujumla. Kwa hiyo huwa ni somo muhimu sana, na tatizo kubwa lililoonekana ni kwamba somo hili lilikuwa na case studies, ambapo watahiniwa walikuwa wamepewa baadhi ya Case study ambazo zilikuwa zinaonyesha baadhi ya utendaji kazi labda wa taasisi au mchakato fulani wa ununuzi, na wao walitakiwa kudadavua na kujua ni maeneo gani ambayo kama taasisi ikienenda katika njia fulani ya manunuzi au ikienenda katika njia fulani za kimikataba inaweza ikaingia katika hatari, ili waweze sasa kuweka mikakati namna gani ya kuepusha taasisi zao katika viashiria hivyo vya hatari. Kwa hiyo ilikuwa ni bahati mbaya sana kwamba kwenye zile case studies watahiniwa walifeli. Maswali mengine yalikuwa ya kawaida kawaida waliweza kufaulu, lakini kwenye case studies walionyesha uelewa hafifu wa kuweza kuinterpret yaliyokuwa yametolewa kwenye hizo case studies. Na nini tunafanya sasa? Kwanza, kama nilivyowaeleza awali, ni kwamba udahili umepungua. Kwa hiyo sisi kama bodi tunaweka mikakati mahususi kabisa ya kuweza kuhakikisha udahili unapanda ili wanafunzi wanaokuja kufanya mitihani ya bodi wawe wanaongezeka, kwa sababu sasa hivi tuna vyuo vingi vinavyotoa taaluma ya ununuzi na ugavi hapa nchini. Kwa hiyo hatuna sababu kabisa yote ya kwamba udahili ushuke. Kwa hiyo tumeweka mikakati ya kuzungukia vyuoni kufanya uhamasishaji vyuo vyote vikuu na vyuo vingine vya elimu ya juu ambavyo vinatoa mafunzo ya ununuzi na ugavi, tutavizungukia ili kuweza kufanya presentations, mawasilisho mbalimbali ya kuonyesha kazi mbalimbali za bodi na umuhimu wa kufanya mitihani ya bodi katika ukuaji wao kitaaluma katika maeneo yao ya kazi au katika wao wenyewe kufanya kazi zao binafsi. Lakini pia tutakachokifanya ni kwamba tutahakikisha kwamba watahiniwa wa bodi wa mitihani ya bodi wanahudhuria vituo vya mafunzo ya maandalizi, vituo vya maandalizi kwa ajili ya kufanya mitihani ya bodi. Kumekuwa pia na tendency kwamba baadhi ya watahiniwa wanaashumu kwamba wanaelewa na wanakuja kufanya mitihani yetu ya bodi moja kwa moja bila kujiandaa vizuri. Kwa hiyo tumeweka utaratibu na fomu zetu za sasa za mitihani tumeweka ni compulsory kwamba mtu anayetaka kuja kufanya mtihani wa bodi awe amepitia kwenye kituo cha maandalizi kilichosajiliwa na bodi. Hii itatusaidia kwanza kukuza uelewa ili watahiniwa hawa waweze kuwa na uelewa tunaohitaji ili waweze kuongeza tija wanapoenda sehemu zao za kazi, lakini pia itaongeza ufaulu. Sio afya sana kwa bodi kudahili watu maelfu alafu wanafaulu wachache. Sisi kama bodi hatufurahii. Kwa hiyo tutaweka mikakati maalum kabisa na mahususi kuweza kuhamasisha watu kuhudhuria vituo vya mafunzo, lakini pia watu kuweza kujiandaa vizuri kabla ya kufanya mitihani hiyo. Lakini pia tumeona kwamba vitabu literatures ziko za aina nyingi. Kwa hiyo unakuta hata kama maswali tumeyatunga kwa mwelekeo wa literature fulani, wanafunzi wengine wanakuwa hawaelewi. Kwa hiyo kwa kupitia wadau mbalimbali wa bodi imeonekana kwamba ni vizuri tuanzishe kitu kinaitwa training manuals, standardized training manuals. Hivi ni vijitabu maalum vya kufundishia wanafunzi wetu katika vituo vyao vya maandalizi ili viwe standard. Kama mtu yuko kwenye kituo cha Moshi anapojifunza usimamizi wa mikataba katika ununuzi wa bidhaa, awe ni sawasawa na anayejifunza topic hiyo hiyo aliyeko Morogoro, aliyeko Dar es Salaam, aliyeko Mtwara, Mbeya na sehemu zingine ambako tumesajili vituo. Kwa hiyo huo ni mkakati ambao pia tunaufanya na tunatarajia Mungu akipenda kwamba katika mitihani mingine ijayo ya mbeleni tuwe tumeshaanzisha vijitabu hivi vya kufundishia ili tuweze kuondoa mkanganyiko unaojitokeza katika ufundishaji kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine. Kwa hiyo ndugu waandishi, tulitaka tu tuwape hiyo taarifa, lakini pia tuwaeleze wale ambao wana mitihani ya marudio wasikate tamaa, wajiandae vizuri. Mwezi wa 5 kutakuwa na mitihani mingine waweze kurudia.
Lakini pia wale waliofeli nao wasikate tamaa, kwa sababu kuteleza sio kuanguka, ila ukianguka ukalala hapo hapo ndio kosa. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba hata waliofeli waje wajiandikishe. Sasa hivi tunaanza kuandikisha kwa ajili ya mitihani ya mwezi wa 5. Waje wajiandikishe ili waweze kufanya mitihani yao ya ngazi yote kutokana na ngazi walizokuwa wamefanya mitihani yao ya awali. Na kwa wale ambao sasa hawajafanya kabisa mitihani, ni wito sasa wa bodi kwamba waje wafanye mitihani hii ya bodi, kwa sababu ili mtu akue kitaaluma ni lazima afanye mitihani ya bodi, na ili upate usajili wa ngazi za juu za kitaaluma ni lazima uwe umefanya na kufaulu mitihani ya bodi. Kwa hiyo unapokuwa umemaliza chuo, umepata kazi, umekaa kazini, hauji kufanya mitihani ya bodi, maana yake unajihalalishia wewe kubaki kwenye junior positions, kwa sababu promotion yoyote itabase kwenye ufaulu wako wa mitihani ya ngazi za juu ambayo inaitwa CPSP, Certified Procurement and Supplies Professional. Hujapata hiyo, huwezi kusajiliwa kama approved professional na huwezi kupata promotion sehemu yako ya kazi. Kwa hiyo tunawaomba sana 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 wale wote ambao hawajafanya mitihani ya bodi waweze kujitokeza na kujiandikisha wafanye mitihani kuanzia hii mitihani ambayo itafanyika mwezi Mei na ambayo itafanyika mbeleni. Lakini cha muhimu ni kwamba ni lazima mtu afanye mitihani ya bodi ili aweze kukua kitaaluma. Asanteni. Hili tunafanya mara mbili kwa mwaka. Kwa mitihani ya mwezi Novemba, udahili unaanza Julai mpaka Septemba. Immediately baada ya matokeo kutangazwa huwa tunaanza udahili. Kwa mfano kama leo tumetangaza mitihani hii ya 15, kwa udahili kuanzia kesho anayekuja anaanza kuandikishwa. Kwa mitihani ya mwezi wa 5 tunaanza ni mwezi wa tatu, wa kwanza mpaka wa tatu. Ule mwezi mmoja watu tunauacha kwa ajili ya administration, kwa sababu kuna kuandaa makablasha, kuwatumia barua, kuweka majina vizuri, kuandalia scripts na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaacha mwezi mmoja kwa ajili ya administration. Na ndio maana unaona hata mitihani mwezi wa 11 tunaanza Julai mpaka Septemba, ili Oktoba iwe free kwa ajili ya administrative issues, na mwezi wa 11 ndio tunafanya mitihani. Ya kuhusu vyuo vinavyotoa watahiniwa kwa wingi, huwa ina vary, like huwa inatofautiana kutoka session hadi session, lakini kuna vyuo ambavyo mara nyingi huwa vinatoa watahiniwa wengi. Vyuo kwa mfano kama Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, MUCCoBS, MOKU siku hizi wanaitwa MOKU, Moshi Cooperative University, wanatoa watahiniwa wengi na hata masuala yao ya ufaulu pia huwa yanakaa vizuri. Na lakini kuna vyuo kama CBE nao huwa wanatoa watahiniwa wengi tu. Kuna chuo kama chuo cha taasisi ya uhasibu Tanzania TIA, Mzumbe University, lakini pia kuna chuo kingine kinatoa watahiniwa wengi kipo Mwanza, St. Augustine University of Tanzania SAUTI. Hivyo ni miongoni mwa vyuo ambavyo ni vyuo vikuu ambavyo vinatoa sana candidates wengi. Lakini kuna vyuo vingine pia ambavyo huwa vinachangia watahiniwa wachache wachache, kwa mfano chuo kikuu cha Iringa, chuo kikuu kishiriki cha Jordan Morogoro na vyuo vingine. Kwa mfano NIT, chuo cha usafirishaji, nao wana masomo ya procurement, huwa wanaleta nao watahiniwa, sio wengi sana lakini pia sio wachache kihivyo. Kwa hiyo vipo vyuo ambavyo vinatoa wengi, lakini kuna ambavyo vinachangia watahiniwa wachache wachache. Yeah. Ndio nadhani tuanze na hilo. Asante ndugu mwandishi. Ni kweli kwamba hata mitihani ya 14 ambayo iliidhinishwa na kutangazwa mwezi Juni, mwezi Julai mwaka jana, somo la hesabu lilionekana kwamba hawakulifanya vizuri, na sisi kama bodi inapotokea failure kubwa huwa tuiachi hivyo, tuliweka mikakati, na kama nilivyokuambia kwamba mkakati mmoja wapo tulikuwa tumeuweka ilikuwa ni kuhakikisha kwamba hakuna anayefanya mitihani bila kuhudhuria vituo vya mafunzo. Tumefanya hata fomu zetu za mitihani kubadilisha kuweka ile compulsory requirement ya kuhudhuria.
Lakini tuseme tu kwamba wengi wanaokwenda kwenye vituo hivyo wanakuwa tayari wana background ambayo sio nzuri sana ya hesabu. Kwa hiyo sasa hivi tunachokifanya, tunaenda beyond. Tunapozungukia vyuoni, tunaenda pia kusisitiza umuhimu wa vyuo kuweka mkazo kwenye masomo ya hesabu na pia kuweka mkazo kwenye masomo ya case studies, kwa sababu maeneo hayo mawili yameonekana kuwa ni korofi katika performance ya mitihani ya bodi. Kwa hiyo tumegundua kwamba kuendelea kuweka msisitizo kwenye vituo vya maandalizi tu haitoshi. Sasa tunaenda beyond kule kule vyuoni ambako wanatokea. Ikumbuke kwamba sisi watahiniwa wetu ni wale ambao wanakuwa wamefaulu mitihani, wanaokuwa wamefaulu degree na diploma kutoka vyuoni. Kwa hiyo na baada ya pale wanakuja kwenye vituo vilivyoandikishwa na bodi kwa ajili ya maandalizi mahususi ya mitihani ya bodi. Mwanzoni tulikuwa tunaweka mikakati mingi kwenye vituo vyetu tulivyovisajili, lakini tumeona kwamba ni vizuri tuongeze hatua moja mbele ya kuwashirikisha sasa wahadhiri na walimu mbalimbali katika elimu kwenye vyuo vya elimu ya juu na vyuo vikuu kwa ujumla, ili masomo ya case studies na hesabu yawekewe umuhimu na kipaumbele, hasa kwa watu ambao wana mawazo ya kujiendeleza kwenye taaluma hii, kwa sababu usipofaulu hauwezi kusonga mbele kwenye stage nyingine, kwa sababu mitihani yetu ni stage baada ya nyingine, na ili uende stage inayofuata lazima ufaulu stage iliyotangulia. Kwa hiyo tukuhakikishie tu kwamba kama nilivyosema kwamba tunaenda sasa kuzungukia vyuoni kuhamasisha udahili. Tutakuwa pia tunakaa na walimu, tunakaa na wanataaluma wote kwenye faculty zinazohusika ili kuwaomba waweke mkazo mzima kwenye hesabu. Lakini pia kabrasha letu hili la matokeo linaloonyesha weaknesses zote, madhaifu yote ya mitihani hii, na linaloonyesha mapendekezo ya waliosahihisha mitihani hii, tunayasambaza kwenye vyuo vyote. Kwa hiyo kila chuo kitakuwa kinaona kwamba wanafunzi wetu mitihani hii hawakufanya vizuri. Lakini pia mchanganuo katika vitabu vyetu vya mitihani vya matokeo vinaonyesha kila candidate alisoma chuo gani. Kwa hiyo kama mimi nilikuja kufanya mtihani natokea chuo kikuu cha Mzumbe, maana yake itaonekana Godfred Mbanyi amesoma chuo kikuu cha Mzumbe na alihudhuria kituo labda cha CAS kwa ajili ya maandalizi ya mitihani. Kwa hiyo kituo cha maandalizi kitapewa kopi, chuo kikuu Mzumbe kinapewa kopi. Kwa hiyo wote wanajiassess, wanafunzi wetu waliosoma kwetu wamefaulu kiasi gani kwenye masomo kadhaa. Kwa tunapozunguka sasa kuongea nao kwamba wekeni mikazo kwenye masomo fulani, watakuwa kwanza wanatusikiliza tunachokiongea, lakini pia wana takwimu zilizoainishwa kwenye vitabu vya matokeo ambavyo tunavituma kuanzia kesho, kwa sababu matokeo yametoka leo. Kwenye target ya kwanza katika hilo, uchumi wa viwanda. Uchumi wa viwanda ni mwelekeo wa serikali kwa sasa, na wataalamu wote tunaowazalisha wote tunataka wawe na maono hayo. Sasa uchumi wa viwanda kama mnavyojua, serikali yenyewe imejikita hasa katika kuwekeza katika masomo ya sayansi, na kusoma sayansi huwezi kuiacha hesabu nyuma. Ndio maana hata sisi tunalitambua hilo na ndio tutafanya mikakati ya kuzungukia vyuoni. Na tuseme tu kwamba sisi katika mwelekeo na maono ya serikali ya uchumi wa viwanda, sisi kama bodi hatujabaki nyuma. Tangu ilipotangazwa na serikali kuelekeza hivyo, tumeweka mikakati mingi tu, na hata kwenye kongamano letu la Disemba tuliofanya pale AICC Arusha, ambalo lilifunguliwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, lilitumia siku mbili kuchambua ni nini mchango wa wataalamu wa ununuzi na ugavi katika uchumi wa viwanda. Kwa hiyo tulikuwa na mada nyingi zilizowasilishwa na watu waliweza kujadili na kuweza kupata maazimio. Kwa hiyo tumejipanga vizuri. Kwa hiyo sisi tunachoweza tukasema tu ni kwamba swala la hesabu Kama tukiendelea kuweka mikakati tunayoiweka na watu wakatuelewa tunachokitaka wafanye, very soon in the near future hatutapata hili tatizo, tutakuwa tuko vizuri kabisa, tunawahakikishia, na uchumi wa viwanda utaenda tutaufikia. Na tunachoweza kusema tu ni kwamba mara nyingi tunapenda lengo letu kila session ya mitihani tusipate watahiniwa chini ya 2000. Kwa hiyo ndio maana tunapopata chini ya 2000 huwa tunasema hatujafikia lengo. Kwa hiyo unaweza ukaona mwezi wa 5 hatukufikia lengo kwa sababu walipungua karibu watahiniwa 306 kufikia lengo. Tulipata 1694. Lakini pia sasa hivi tumepata watahiniwa 1519 ambao ni pungufu karibu 400 na kama na 81 hivi. Kwa hiyo bado sio nzuri sana, lakini naomba niwahakikishie kwamba tutafanya a massive and a purposeful campaign. Kampeni ya mahususi kabisa ambayo tutazungukia chuo baada ya chuo, na kwa sasa hivi tumeanzisha associations katika kila chuo kinachofundisha procurement and supplies. Tumeanzisha vyama vya kitaaluma katika vyuo hivyo, na wale ndio wanaofanya uratibu wa safari zetu hizi tunapokuwa tunazungukia vyuo kwa kusaidiana na idara za kitaaluma za procurement katika vyuo. Tuhakikishie kwamba picha itakuwa tofauti katika mitihani ya mwezi Mei. Asante.
Habari za burudani, siasa na michezo. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.